Shughuli za ukulima katika eneo la Moi Ndambi mjini Naivasha zilitatizika baada ya wakulima wa Irate kufanya maandamano kwa madai ya unyakuzi wa mashamba eneo hilo. Katika malalamishi yao, waandamanaji hao zaidi ya 700 walifunga barabara ya Kongoni kuelekea Maela kwa huku wakilalama kuwa ardhi hiyo imeuzwa kwa maafisa wakuu serikalini. Mwakilishi wa eneo hilo Gadhariki Kamanu alifuatilia mbali malalamishi ya wakulima hao akisema kuwa ardhi hiyo ilitengwa kuhifadhi msitu na wala sio ya kuendeleza shughuli za ukulima.
Makubaliano yetu na serikali ilikuwa ni tupatiwe eka 2.5 na hapa ilikuwa eka 2.5, zote ni eka 5. Wakati tulifika kule tulipatiwa eka 2.5, hii tukapata imebadikwa watu wengine. Wakati maji zilisonga, sasa tukapata kuna watu wengine wamechukua. Na tukifuatilia sana tunaona hii mambo ya hii watu kuwekelewa juu ya wengine ni mambo ya lands. Watu wenye walikuwa kwa mashamba wanahusika na mambo ya lands huko, sijui Naivasha ama popote pale wanahusika.
Kujaribu kufuatilia katika Ministry ya Lands. Hii leo kuna kikao Nakuru ambayo kimekaliwa chini na kamati ya mashamba ya kaunti ya Nakuru na minister mwenyewe, waziri wa ardhi katika Jamhuri ya Kenya. Katika hicho kikao sisi hatukupewa habari, hatukupashwa habari, na walianza kukaa mnamo Alhamisi ya tarehe 16 mwezi huu